Tupo hapa katika kusubiria mapokezi ya Mwenge katika sheria yetu. Katika sherehe za Mwenge hapa kuna huduma mbalimbali ambazo zinafanyika kwa muda huu. Kuna huduma za matibabu ya macho, kuna huduma za matibabu ya huduma za mama na mtoto, pia kuna upimaji wa ukimwi, kuna huduma za uchangiaji damu, pia kuna huduma za upimaji wa lishe, kuna uhamasishaji juu ya lishe, afya bora, lakini pia kuna uhamasishaji wa huduma za kina mama wajawazito katika sehemu hii yetu leo hapa ya uwanja wa skuli ya Chuini.
Leo kwa mara nyingine tuko tena eneo ile hapa la Chuini katika harakati za shamra shamra za kukaribisha mwenge katika wilaya yetu ya Magharibi A. Leo tukiwa hapa Chuini. Niwashukuru sana wananchi wa Chuini, kwa kiasi fulani wameweza kujitokeza. Mwamko tunaushukuru upo, wananchi wameweza kujitokeza kwa ajili ya kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali zetu kule hospitali za Mtazani.
Leo tupo Chuini, tupo katika sheria ya Chuini katika huduma zetu za afya ya kijiji kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, wenzetu wa Wizara ya Afya, lakini pia tuna Zanzibar Outreach Program. Tupo tunatoa huduma tofauti tofauti ikiwepo masuala ya macho, masuala ya masikio, masuala ya lishe ambayo yamo katika mbio za kauli mbiu ya Mwenge, lakini pia tutaonesha njia za kujikinga na malaria, masuala ya kulala kwenye vyandarua, lakini pia namna ya kumbana mbu, lakini pia namna ya kupiga dawa majumbani na nyingine nyingi. Lakini pia tuna huduma ya uchangiaji damu. Tuna wenzetu wa Tume ya Ukimwi nao tumeshirikiana katika upimaji na ushauri nasaha wa virusi vya ukimwi, lakini pia tutapima jamii maradhi ya presha, sukari pamoja na matibabu mbalimbali. Mbali ya hayo pia wenzetu wa ZOP tumeshirikiana nao vizuri. Tutatoa uchunguzi wa saratani ya kina mama matiti. Mwitikio alhamdulillah, tuko vizuri mpaka sasa hivi, wananchi wameitikia kwa wingi sana sana sana. Kwa hiyo tunawaambia huduma hii haitoishia hapa, tutakuweko hapa mpaka utapondoka Mwenge, lakini huduma kama hizi zitaendelea kule kunako mkesha Mwenge Meli Sita au katika ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kuja hapa kuchangia damu, namshukuru Mungu, huduma zao ni nzuri na wanahudumikia vizuri, na shauri vijana wenzangu tuwachangie wasio na damu. Wito wangu wananchi ni kujitolea, kama tusemavyo, tutoeni damu kuwasaidia wenzetu walikuwa kwa hospitali.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, ibariki Magharibi yetu.
Mbalimbali wa serikali, natambua uwepo maafisa wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, ndugu washiriki wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake kwa kutujalia hadi muda huu tukiwa wazima wa afya na salama. Lakini kipekee sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe binafsi pamoja na viongozi wengine kwa kazi kubwa na mzuri ambayo mnaendelea usimamizi wa miradi ya maendeleo sambamba na kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa maslahi mapana ya taifa hili, ikiwa na dhamira ya dhati ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tunatambua mchango wenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu 2023 umepata nafasi pia kutembelea na kukutana na ndugu zetu hawa washiriki wa mafunzo muhimu sana kwa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na yote ambayo kimsingi umeeleza, mbio za Mwenge wa Uhuru zinawapongeza kwanza kwa kazi kubwa na kazi nzuri, ikiwa ni pamoja na kuandaa washiriki hawa katika jukumu kubwa la kizalendo na la kitaifa lililo mbele yetu. Ndugu zangu, itoshe kusema kwamba mnachokifanya mnatekeleza maagizo mbalimbali ya serikali, lakini tutambue ndugu zangu, mnayo dhima kubwa, mnayo dhima kubwa kupitia nyinyi. Taifa limewaamini, taifa limewategemea. Mambo ambayo tunaenda kuyafanya kwa dhati kabisa ni kero ambazo kimsingi serikali inaendelea kukabiliana nazo.
Mafunzo niliyopata nitakwenda kuyafanyia kazi vizuri sana, na wananchi vile vile nitakaa nao, nitawaeleza walio haribikiwa na haya madawa kulevya.
Mafunzo yamekuja kwa ajili ya watu mahususi kwa watu wenye ulemavu na pia na watu mbalimbali wakiwemo vijana, wazee, walemavu na harika zote na watoto. Na mafunzo haya tumepewa kwa ajili sisi tumesomeshwa na sisi tukasomeshe wenzetu waliokuwepo nyumbani.
La mafunzo haya ni kwenda kuelimisha jamii wale ambao watu wanaohusika katika madawa ya kulevya na pia ambao wanaotaka kuingia katika madawa ya kulevya, vipi tutaweza kuwapa mafunzo ili wasiweze kuingia katika hivi vidimbwi viovu, na pia vipi tutaweza kuzuia rushwa katika jamii zisitendeke, na vipi sisi wenyewe jinsi ya kuzuia rushwa, kwa sababu tunaweza sisi wenyewe tukasababisha rushwa, na pia serikali pia inaweza wakawa wanasababisha pia. Sisi vipi tutaweza kuzuia rushwa.
Tunashukuru kwanza, tunamshukuru mkuu wa wilaya pamoja na wakufunzi wetu waliotufunza kwa haya mafunzo ya wiki zetu za siku mbili. Tunashukuru tumepata elimu ya kuwa sisi kuwa ni mabalozi wa wenzetu waliokuwepo mtaani. Kwa hiyo sisi tumejipanga vyema kuwa tukitoka hapa katika haya mafunzo siku ya leo tutaenda kuiwakilisha vyema kile ambacho tumefunzwa. Na tunashukuru tumepata mafunzo mbalimbali kama vile mafunzo ya masuala ya rushwa, masuala ya mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na masuala ya madawa kulevya. Kwa sababu mwanzo tulikuwepo tu mtaani tunasema tupo katika sisi ni vijana, lakini hatuelewi madawa kulevya ni nini, hatuelewi hiyo rushwa inakuwaje. Lakini kwa haya mafunzo yametuelimisha sisi kuelewa, mafunzo yametuelimisha sisi kuelewa yani madawa kulevya inakuwaje. Kwa hiyo vipi tunaweza tukawasaidia wenzetu waliokuwepo mitaani.
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya elimu uandikishaji umeongezeka, matokeo yameongezeka kama inavyoonyesha katika kiambatisho ambacho kimo katika utaratibu huu. Mheshimiwa Rais, ufaulu huu umetokana na juhudi mbalimbali za wananchi, ikiwa ni pamoja na wazazi, walezi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati yake ya usalama na watu tofauti ambao wameendelea na utaratibu huu.
Dr. Mwinyi oye! Mkuu wa mkoa oye! DC Msaraka oye! DC Hamida oye! Mkoa Mjini Magharibi oye! Na DC Susan. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 Abdallah Shaibu Kaimu, pamoja na viongozi na vijana sita wote mliopewa dhamana na nchi yetu ya kukimbia na Mwenge wa Uhuru katika nchi yetu kwa mwaka huu 23. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Magharibi Kichama. Natambua pia uwepo wa waneki wa mkoa huu wa Magharibi. Natambua uwepo wa DC mdogo wangu kipenzi Na kwa kweli leo nampongeza. Lakini huyu msishangae, sisi tunaringa, kwa kweli tunaringa na tunajivunia. Tuna kaka, tuna mdogo, tuna jembe.
Kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza wewe mwenyewe binafsi pamoja na viongozi wote, viongozi wa serikali, viongozi wa chama kiongozwa na Chama cha Mapinduzi, pamoja na vyama washiriki wote ambao mupo. Kwa dhati kabisa tunatambua uwepo wenu, hongereni sana na Mungu abariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa jumla ndugu viongozi na wananchi wapendwa sana kwa mapokezi mazuri makubwa na aina yake ya mwenge wetu Uhuru. Kwa dhati kabisa mmeupiga mwingi na chenji inabaki. Hongereni sana watu wa Magharibi A jamani.
Nimekuja katika wilaya ya Magharibi A kumuunga mkono Mheshimiwa Susan Kunambi, mkuu wa wilaya, na kumtia moyo katika kukimbiza mwenge huu wa uhuru katika wilaya yake. Kwa ufupi, sisi ni kutokana na hali ya mkoa wetu na maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ametutaka tuwe kitu kimoja na tufanye kazi kwa pamoja na tushirikiane katika kila jambo katika mkoa wetu. Kwa hivyo kuniona mimi katika wilaya nyingine ya Magharibi A kushiriki katika kuunga mkono juhudi za wenzangu ni katika kuonyesha umoja, mshikamano, maelewano na kutiana nguvu katika kutekeleza majukumu ambayo Mheshimiwa Rais wetu ametupa. Kwa hivyo tupo hapa na tutaendelea kuwepo mpaka pale utakapomalizika na wenzetu, kama vile jana tulivyomaliza salama katika wilaya yetu ya mjini, na ndivyo hivyo tunawaombea wenzetu nao waukimbize mwenge huu wamalize salama kama tulivyomaliza sisi, ili mkoa wetu kwa ujumla upate heshima kubwa na upate mafanikio makubwa katika kukimbiza mwenge huu wa uhuru kitaifa mwaka 2023.